Wakamburuta Paulo, wakamvua na nguo. Yani ni mashabiki lakini hawajui. Kuna mahali pengine wakati Paulo anaendelea na utumishi wake, kuna watu karibu 40 waliingia kuomba na kufunga ili Paulo auawe. Mashabiki wale hawakuwa kwenye mifumo, hawakuwa viongozi, lakini walitengenezwa watu 40 ili wawe mashahidi. Alafu walisema wenyewe waliingia kuomba na kufunga. Unaweza ukafikiri hao watu wameingia kuomba na kufunga siku 3 kavu kwa ajili ya Paulo auawe, alafu sio viongozi, wametengenezwa, ni mashabiki, ni machawa, lakini wametengenezwa na mfumo wa nini? Wa uongozi. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
We fikiri, niwafikirishe tu kidogo. Labda mimi na baraza tumepishana, ambapo hatutapishana. Labda mimi na baraza tumepishana, lakini tumepishana katika vikao vya ndani, labda na kwa msimamo wangu tumepishana. Lakini fikiri baraza hilo watatoka, wataandaa vijana kwamba tahakikisha huyu mchungaji ameondoka hapa. Kwa wale machawa hawajui hata ajenda, wao wameambiwa tu na viongozi wenye influence kwamba mchungaji hatuko pamoja naye, kwa lazima aondoke. Kwa watatengeneza hata siku unazuiwa uingii kwenye ibada, na sio viongozi, machawa. Hatukutaki, hatukutaki. Lakini uliza, walikuweko huko mliko tofautiana kwenye baraza? Hawakuweko.
Amen.
Simenielewa?
Amen.
Bwana asifiwe, wana wa Mungu.
Amen.
Nataka tuende pale kwa Warumi. Nimefafanua kidogo, lakini ile jambo ndio maana nimesema tunaingia ni emergency, tunaingia kwenye maombi ya kufunga. Kwa hiyo utanielewa kwa maelezo hayo machache. Naona tuniweka msingi, lakini maelezo machache katika kila ambacho Mungu anataka tuombe. Kuomba juu ya mifumo, kuombea kusudi la Mungu kwenye mifumo ili isipingane na mapenzi ya Mungu. Tunaweza tukaona kwamba kuna neema ya Mungu imeachiliwa, watu wamejazwa Roho Mtakatifu, wamepokea kipawa cha Mungu, lakini mifumo itaua. Si mnanielewa? Mifumo itaua. Yaani huyo mtu aliyejazwa unamuomba aje kwenye vipindi, haji. Sio kwamba yeye, mifumo inaua. Amen.